The Tip with Jerryson 24.
Hii ni The Tip ambayo unaitazama na kuisikiliza msikilizaji kupitia Jerryson 24. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji, endelea pia kulike, comment, kushare na pia kubonyeza alama ya kengele ufahamu mengi ambayo yanadondoka kupitia mtandao huu wa Jerryson 24. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kucomment na wewe pia ambao unaendelea kubonyeza like hapo ulipo. Shukrani sana zikufikie ewe mtu wangu wa nguvu kabisa. Sasa siku hii ya leo tuende nchini Finland. Finland bwana, watoto wachanga ambao wanaozaliwa hurudishwa nyumbani wakiwa na sanduku lenye vitu 60 muhimu. Kwa miaka 75 sasa, akina mama wajawazito nchini Finland hupewa sanduku na serikali, ambapo sanduku lenyewe linaweza kutumika kama kitanda cha kwanza cha mtoto, na kwenye hilo sanduku kuna vifaa vya kuanzia kama nguo za mtoto, shuka, nepi, blanketi, kitabu, bidhaa za kuogea kwa watoto na vifaa vya kuchezea. Akina mama pia wamepewa fursa ya kuchagua kati ya kuchukua box ama ruzuku ya pesa taslim ambayo imewekwa kwa euro 140, lakini asilimia 95 wanachagua sanduku hilo kwa kuwa lina thamani kubwa zaidi. Tamaduni hiyo nchini Finland ilianza tangu mwaka 1938. Kwa kuanzia, mpango huo ulipatikana tu kwa familia zilizo na mapato ya chini, lakini hiyo ilibadilika mnamo mwaka 1949. Kwa hivyo nchini Finland, kwa hiyo sanduku hilo huwapa wakina mama kile walichokuwa na kihitaji katika kumtunza mtoto, lakini pia lilisaidia kuwaelekeza wanawake wajawazito mikononi mwa madaktari nchini Finland. Katika miaka 1930, Finland ilikuwa nchi maskini ya vifo vya watoto wachanga vilivyokuwa juu. Watoto 65 kati ya 1000 walikufa, lakini takwimu ziliboreshwa haraka katika miongo iliyofuata. Ndiyo maana wanafanya hivyo ili kupunguza vifo vya watoto nchini Finland. Idake hiyo kupitia The Tip ya siku hii ya leo ndani ya Jerryson 24.
The Tip with Jerryson 24.